So Pastor Mboro huombeaga nini underwear.
Mm.
So kuna time yuambia raya ziende church na underwear. So mnaenda na ngodha zenyu. So kila mtu iko na yake hapo.
Niggas is perverts out here.
Yeah, ni kama pastor jo.
Isn't it perverts? Hizo na
Yeah, so unajua unaona, alafu unajua inexpecting ati inakuambia like you have to be sexy for your husband. So unaona kadem kamekuja hapo na thong tu. Kameiweka tu hapo, alafu Pastor Mboro iko pale. Yani ana how perfect is this? Hii ninja inaitwa Pastor Mboro. Na apart from kuombea underwear, it gets more interesting.
Yeah.
Kuna kitu kwa nataka kuuliza.
Yeah.
Umeona nika?
Yeah, because nashindwa, like, as in, this is where I would expect even the government now to step in.
Yeah.
Like, yo, listen, whatever you're doing here is some bullshit. Stop fucking around. Yeah, kuna zingine tu government inafaa ku step in. Like, I know it's religion, but this is nowhere in the book.
Yeah.
Yeah, whatever book we read, this is nowhere in that.
Yeah. It gets worse.
Eh?
It gets worse. This nigga ikikuja kuombea husband na wife, waga inawambia mnini whatever mvue move like ka ni chali nakwambia ufungue belt nini, alafu dem inamwambia.
Yeah. Yeah. Yeah.
So dem unaona ile video niliwatch, dem hata ina shughuli, imeshikilia tu nuts za dude hapo tu like oh Jesus Christ I want your love.
Yeah.
Alafu enda hapo mwenyonji mna disrespect the Bible hapo tu, because Bible iko hapo iko like what kind of homosexuality is going on here that the Bible is needed? What can I grab watu nuts?
Ndio kitu mi si kwa ubaya, but I know tutaenda ku get a lot of haters from this. But this is where I don't
Azi msee wote amewatch Iko Nini by size asha get to the program.
this is where I don't get this whole religion.
Yeah.
Juu kama kuna huyo msee yuko all powerful anaitwa Sagode, watu wanamdisrespect hivi,
Yeah. Yeah, yeah.
hafai kutuma messages through people like this. Anafaa kuonyesha tu sura yake kwa clouds siku moja.
Yeah, yeah. Watu wati.
Ambia tu watu acheni hizi ujinga na msifanye nirudi hapa tena naishi.
Alafu aishie.
Hizi zote zingeisha.
Because we try to imagine like unajua vile life waga interesting. Yaani kuna raia inaitwa Pastor Mboro na inapenda kushika mboro. Yaani ni like, na hizi kitu watu wanafikiria ni mchezo. After Iko Nini, just Google Pastor Mboro praying for underwear, utaona sasa imesensoriwa.
So yeah. Yeah.
So unaona wamesensa hizi area wamesensa. Alafu kuna dem.
Yeah.
Dem haina shughuli jo, imegrab tu nuts za hii dude jo.
Jeez.
Yeah. So ninja inaitwa Pastor Mboro. So that's another dude. Alafu Pastor Mboro iko na beef na raya ingine inaitwa Pastor Lukau.
Yeah.
So Pastor Mboro ashaiomba akaambia wasee like kuna weekend kiligo missing Pastor Mboro chenye kaambia raya yake imeenda heaven.
Yeah. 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 Yeah.
Kilirudi mpaka na photos jo. Raya kilirudi na photos. Hizi photos ziko online. Unajua everything tunasema.
Yeah.
After Iko Nini Google Pastor Mboro in heaven. Kuna picha za hiyo ninja Photoshop.
Yeah.
Iko ati lichama ikiwa heaven. Ni ninja ina Mboro literally. Like sasa with all this bullshit kuna kamseka inaitwa Pastor Lukau.
Yeah. Yeah.
So Pastor Lukau kali resurrect ninja fulani. Ushaonaga hiyo photo?
Thinking
Kuna kuwa na photo online ya ninja iko kwa casket, iko imefungwa mdomo hivi. Ushaonaga?
Yeah.
Hiyo raya ili resurrectiwa na Pastor Lukau. So vile Mboro alisikia story, ajalijua kuna customers watahepa, na alikuwa amejam. We are misusing the word of God. Alikuwa amejam mbaya jo.
Yeah.
Sasa hiyo Lukau iko pia ni fake. Hizi raya jo.
And the
Lakini kama kuna religion waga imetaniwa into a joke ni Christianity.
wow. So huyo amejamu, huyu mwingine ni fake.
Because I don't
Yani hiyo ndio ile story, a classic case of nyani haoni kundule.
Yeah.
Ati huyo ni fake.
Yeah. Si ndio jo. Alafu na try kuimagine place kaa India, nafikiri kuna raya huwaga inasema hii ng'ombe ni special.
Yeah.
Hii ng'ombe hata haiwezi kamuliwa. Because inaweza kuwa interesting kuona what fake prophets do in India.
You didn't, yeah.
Unapata kuna raya iko tu na alafu unajua India wako on some bullshit because hata ukizaliwa na deformity because of the gods wa India, utakumbuka kina sijui nani walikuwa na nose kama ya whatever.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, so India ukizaliwa na any form of deformity Inafanana na one of the gods wanaenda hapo wakikuworship. But the fact that they love cows, I'd want to know, like ng'ombe ikizaliwa na matiti tatu, ai, raya usitaki kujua.
What? Yeah.
Ah, raya zinaweza ama raya huko, raya itombe ng'ombe alafu ng'ombe izae. Kuna watu, hiyo ng'ombe inaweza worshipiwa. Ile raya ilitomba ng'ombe inaweza iko hapo inaona line iko, hey, who will discover me? My secret will come out. Kang'ombe kakotu hapo na sura ya raya na horns. 'Cause nature waga fucked up yani.
Yeah.
Kuna time kuna kwa na half human half cow. In India hiyo inaweza leta shida je.